Ukiniuliza kwamba utauchukua ubingwa vipi kama hujakaa kileleni, wao mtihani, lakini pia wanasema wamezoea mtani anakaa kileleni mpaka mwezi wa tatu hivi.
Kileleni inakuwa mtihani kidogo. Mm.
Na kilele kizuri,
Baada ya pale
Mm.
kilele kizuri Maulid, hutakiwi kukaa muda mrefu. Kileleni unapita sekunde tu.
Ah, unaondoka.
Kweli kileleni hutakiwi kukaa muda mrefu,
Yaani ukikaa pale kileleni unaongoza msimamo wa ligi.
mwisho utachoka sasa, nguvu zitaisha yani.
Ah.
Kileleni unakaa ni visekunde vichache tu.
Ko maana yake uburuze mkia ukakae juu kule mwishoni
Mm.
Maulid, kileleni hupaswi kukaa muda mrefu.
eh.
Chap chap, yani ukipanda unashuka,
Unajua anachokisema OSCAR naanza kukubaliana na hata pale mlima Kilimanjaro
Mm.
usikae muda mrefu.
Hawakai muda mrefu.
Akae muda mrefu.
Naibu Spika mnyama,
Ah, bwana wewe
Wewe bwana wewe
ndio.
wewe wewe unatoa wapi OSCAR wewe?
utafuta mnyama na timu yako ya mkoa.
Eti.
Naibu Spika mnyama,
Lakini jana alikuwa na Mbeya City.
wapiga kura wako pale.
Ndio.
Ah, okay.
Mbeya City iko Mbeya mjini, timu ya manispaa.
Wewe ulitegemea nini? Wewe ulitegemea awe na mnyama?
Hapana, kuna vitu viwili ambavyo vimefanyika.
Mm.
Amefanya kazi kama mheshimiwa mbunge wa Mbeya mjini kwa maana ya kuunga mkono timu ambayo inatoka kwenye jimbo ambalo yeye ndiyo mbunge wao.
Ndio. Mm. Mm.
Lakini upande wa pili ule lazima naibu spika baada ya kutoka Sokoine Stadium alienda kwenda kusikitika mahali kwenye mbio zenyewe halisi za ubingwa, lazima kuna mahali atakuwa alienda kusikitika
We OSCAR wewe. Eh. Kwa hiyo unasema alipofika nyumbani usikute pale kana.
kabisa yani. Lakini kwa wapiga kura jana, wapiga kura wa mheshimiwa spika, naibu spika wameshangilia pamoja, lakini baada ya kutoka pale, unajua maji hata yachemke vipi, lazima yarejee kwenye hali yake.
Eh. Eh, naibu spika wameshangilia pamoja. Yatarejea kwenye hali yake.
Na ndio mtaji muhimu. Huo ndio mtaji muhimu wa naibu spika.
Mtaji sasa ule upande wa pili, lakini kuna huku kwenye mbio za ubingwa zimeathirika.